Wengine wote hawawezi hata kukusogelea. Mitandao watu waliripuka, kila mtu aliconnect dot kivyake. Ah, sasa hivi NEZ B huyu, NEZ B tunayemjua huyu kujiweka huku, NEZ B ana matatizo gani bwana?
Zingua.
Huyu vipi? Hivi siku una posti ulikuwa kwenye akili zako timamu au ulikuwa ushatumia vile vitu vyetu vile? Hivi ushawahi kujiuliza kama mimi, hivi ni Yesu ndo alisema atarudi au sisi ndo tutaenda? Mimi natoka Samba Khan OG kaka wa taifa, kwa mara nyingine tena tunakutana ndani ya herufi tatu zenye maana sana ambayo ni MWK TV, Mwana Wekaya TV. Eh bwana, ukweli uko hapa, ndo show yetu ambayo tunakutana kwa mara nyingine tena tupige mastori mengi sana. Utaratibu ni ule ule, hakikisha una subscribe, una like, na una share, una drop comment yako huku unatuthibitishia, unatufuatilia ukiwa wapi, kwa sababu tupo worldwide. Siku ya leo tutapata good time ya kupiga mastori nyomi sana na mmoja kati ya director videos wa hapa mjini Uvira, ana mchango mkubwa sana kwenye industry. Tunataka tujue jinsi gani na kwa nini na why. Anajulikana kwa jina la NEZ Bovick aka NEZ B. Karibu sana NEZ B ndani ya MWK TV.
Yeah.
Inakuwaje mwamba? Kama kawa.
Fresh kwema. Safi safi.
Amani ipo
Amani ipo kabisa.
sana tu. Mambo mengine vipi?
Fresh, tunamshukuru Mungu.
Da! Kitu ambacho nilikuwa sitegemei ni story ambayo niliwahi kuipata kwa wewe na Gave.
Yes.
Ni mmeanza muda mrefu sana. Sijui tunaelewana?
Yes.
Nilikuwa sina amani kama wewe na Gave mko na muda mrefu sana kwenye hii industry. Mshazunguka, mshapitia changamoto nyomi. Kwa upande wako wewe, kwa muda wote ambao mpo na Gave, ni experience ambayo aliwahi kuishia kwenye kipindi cha Weekend Joto. Kwa muda wote ambao uko na Gave, ni kitu gani ambacho unakionaga kipo kwake, kipo tofauti na wasanii wengine ambao ushawahi kuwa close nao?
Yeah. Gave namjua toka mwaka 2010 ndo namjua kipindi naanza game.
Yeah. Yep.
Naweza sema ni Gave ndo amenipokea na upande mwingine na mimi nikampokea.
Yako mmepokeana.
Yeah, tumepokeana hivyo.
Kwa sababu 2010 Gave alikuwa bado hajawa maarufu.
Ah, bado sana, bado sana kabisa, bado sana.
Yeah. Yeah.
Hapo wakati sisi tungana napiga dance nini kitu kama na hivyo, kama na yeah, nimedance
Yep. Au uliwahi kuwa dancer? Sawa sawa.
na nini miss, yeah, vitu kama na hivyo. Alafu hiyo kipindi tulikuwa close sana muziki. Gave hapo ndo kwa na hiyo mabitu ya nani ya yani masite, msanii wa msite, kitu kama na hivyo, msanii mwenye ana kipaji kikubwa, alafu unaona ah, huyu jamaa mbona anaweza, lakini ndo hivyo tena.
Oh, yep. Kuchana chana, yani akifika hapa Ndio hivyo eh.
Kitu ambacho Gave yuko nacho ni cha kwanza ni mwaminifu.
Yeah.
Gave ni mwaminifu, na cha pili ni mtu ambaye anapenda kazi yake na ana bidii. Yeah, ana bidii sana. Juu ni mtu mwenye alipitia changamoto mingi sana.
Sasa.
Yeah.
Sasa NEZ Bovick, wewe ni mzaliwa wa wapi?
Yeah. Kwenye nimezaliwa ama asilia?
Umezaliwa wapi? Kuna kuzaliwa na ukoo. Si kijiji cha ukoo. Yaani nachotaka kujua kwanza ni umezaliwa wapi?
Penye mimi nilizaliwa kwanza mimi sipajui, nimezaliwa Kenya.
Kenya, Nairobi hapo.
Kenya Nairobi. Ndo nimezaliwa. Sasa sipajui.
Hujui ni sehemu gani au ni mji gani?
Nimezaliwa tu, yani nilikuwa ningali mdogo, kisha miezi kama miezi 9 nikapita narudi Kongo.
Kenya. Ikapita ukapita narudi. Wewe ni kabila gani?
Mbembe.
Wewe ni Mbembe kabisa. Oh yeah, sawa sawa. Kwa na kule Kenya ilikuwaje mpaka ukajikuta umezaliwa kule? Ndio wazazi walipokuwa na kao?
Hiyo ni issue ya mama. Sasa mama ndo alikuwa huko na wazazi wengine.
Hujawahi kupata story muda mzuri wa kukaa na mama kwa hadisia ilikuwa hivi na hivi?
Alikuwa kikazi, mzee alikuwa anaenda huko kutumika, alafu ikabidi aende akamtembelee. Hiyo kipindi aenda mtembelea alikuwa na mimba mdogo, kama miezi kama 7 kama 6 hivi. Alafu kafia kujifungua akiwa huko huko.
Akiwa huko huko. Sawa sawa.
Kisha kujifungua ikabidi ni nani nipate muda kidogo, alafu ndo apita narudi.
Kidogo yapo. Wanasemaga mtoto wa kazi kwanza.
Yeye akaze kwanza.
Hatari.
Kakaza kidogo alafu akapita narudi Kongo mara moja.
Sasa hatuna mashaka nawe kwa juu ya elimu.
Yeah.
Tunaamini kama utakuwa umesoma. Ulipokuwa unasoma ulikuwa mwanafunzi wa aina gani? Ulikuwa burike, ulikuwa excellent, ulikuwa doué, ulikuwa intelligent? Ulikuwa mwanafunzi wa aina gani?
Nilikuwa kati kwa kati.
Ulikuwa kati kwa kati.
Yeah.
Sometimes yes, sometimes no. Yaani kupata na sake za sima sana tu.
Ah, sio saki za sima. Yaani nilikuwa nikifanya nikizingatia, yani Nikizingatia masomo sana na upiga mwingi.
Unaupiga mwingi.
Nikiachia naachia hivyo hivyo kabisa. Inakuwa nimesabu kabisa mambo yote.
Sawa sawa. Umeniambia kama ulianza kudensi, ulifanya mode ambayo ni Miss Demis, ulifanya sana.
Yeah, Mr. Miss, yeah.
Saizi tunakujua kama director wa videos. Ulijikutaje kwenye udirector?
Ni kazi ambayo nimependa toka kitambo sana. Yeah, toka kitambo kabisa nilikuwa napenda kazi ya director. Cause nilikuwa nafuatilia sana. Sikupata tu hiyo good time ya kusema naweza nikafanya juu mimi nimekomaa mu familia ambao kitu ambacho mtu anafanya walikuwa wakiamini sana kihivyo. Yaani ukifanya unaona au mtoto mtukutu, huyu anakuwa anapotoka kanisani.
Mtukutu wanapenda kila mda uwe kanisani.
Mi babangu mwenyewe nani msimamizi wa kanisa.
Wa kanisa.
Unaona kitu kama hicho.
Sawa sawa.
Sasa nataka muda wote mapambazuko, mnapambazuka huko. Jioni mnaenda tena. Jumapili hivyo hivyo. Yaani unafuata sheria yote. Sasa naanza kamera nini?
Sawa.
Au mtoto anakuwa na malaptop, basi mtoto anaharibika.
Mambo ya ajabu haya. Kwenye familia yetu hatuna mtu kama huyu.
Yeah.
Hata babu zako hawajawahi kushika hichi kidude, ona kitoa wapi?
Hakuna kabisa.
Utundu.
Sasa hivi ndo ameshaanza elewa polepole. Kumbe ndo hivi, kumbe ndo, kumbe tungemwachiaga tokea mapema.
Yeah. Sawa sawa. Tuzungumzie kazi yako ya udirector. Sasa hivi una direct na video zako zinaonekana. Na asilimia kubwa unakuwa unashuti nyimbo za Forsa Gave. Asilimia kubwa. Niko sawa au najidanganya?
Sio sawa sana.
Sio sawa sana. Kuna shuti na video za watu wengine kama Istamami
Ni watu wengine na wengine tofauti, wasanii wote.
na Delis Alfred.
Yeah.
Sawa sawa. Hapo kwa Forsa Gave. Forsa Gave watu wanasema akiwa hana pesa anakuja kwako kushuti video. Akiwa na pesa anaenda kushutia Bujumbura. Kwako ili unalipokeaje?
Sio kweli. Sio kweli. Yaani Forsa Gave hata ashuti na nani? Cha kwanza anapashwa aniambie. Alafu unakutana video za mingi za Forsa Gave hatumii pesa zake. Kuna mtu ambaye anaweza kwambia nimekulipia video kwa mtu fulani.
Kwa mtu fulani ndio.
Natakiwa afanye. Na mimi hapo hivi natakiwa na mimi nikuwepo.
Sawa sawa.
Unaona kitu kama hicho.
Kwa hata video ikishutiwa na director mwingine unakuaga pale.
Ingekuwa yes.
Kama kijingijingi ulikuwepo vile.
Nilikuwepo nani ya Mungu mengi nilikuwepo, na kuna baadhi ya sekta zingine nimechukua kitu kama na hicho.
Kuna baadhi ya umeshuti ndio.
Yaani ni mpango wenyewe ulikuwa na walikuwa washamaliza huko kila kitu, alafu nakaambia a twende.
Sawa sawa.
Twende tumike, tunatumika hivi, tunatumika hivi, tunatumika hivi. Yaani yote nayajua mapema sana.
Sawa sawa. Sasa hivi bado kunakuwa na malalamiko kwenye video ambazo mnakuwa mnazitoa directors wa hapa kuwa hamtoi video nzuri, tofauti na kule wakienda Bujumbura, wakienda Dar es Salaam wanatoa production ambazo ni nzuri za videos. Wewe kwa upande wako unalizungumziaje hilo?
Unajua hiyo ni kweli. Ni kweli na ni tatizo kubwa sana kwa wasanii wetu. Unakutana msanii akishashutia hapa Uvira anakuwa na kitu kimoja ambacho anasema tufanye video za nyumbani tu. Mi kuna baadhi ya wasanii kama watatu ama wanne.
Simu inaita au?
Simu naita.
Hebu zima mara moja ili tuendelee vizuri.
Kuna wasanii kama watatu ambao wameshakuja. Oh, tutumike tu kiuvira Uvira hivi.
Kiuvira Uvira ndio.
Kiuvira Uvira ndo aje. Tu tupige pige tu tumalize. Bora tu muziki ende na video tu YouTube. Nikamwambia mimi siwezi nikatumika hivi. Sasa mimi natumika hivi nitakuwa najaribia mwenyewe. Uona video kali ambayo ushafanya, ulifanya Bujumbura, labda ulifanya Bukavu, ulifanya wapi TZ. Sasa unakuja mimi unakuja sisi tutumike tufanye tu kiuvira Uvira. Ya mimi situmiki hivyo.
Unahisi kwa nini video zenu watu wanasema kuwa ni video ambazo ziko low quality tofauti na video ambazo wao wanakuwa wanazishoot huko nje ya nchi? Mnatofautiana nini na wale madirector wa nje?
Hakuna tofauti yoyote, tofauti kubwa ni gharama ambao wanatumia kwa video.
Mimi sikubali kama ni gharama.
Ni gharama.
Kivipi?
Hapa wanatumia pesa ndogo, alafu kule wanatumia pesa nyingi sana. Hapa wanatumia pesa ndogo, alafu kule wanatumia pesa nyingi nyingi tena sana. Sana. Kuna video nashuhudia haijapita siku 4. Wanatumikisha kiasi cha pesa $800.
Video ya msanii wa Uvira.
Ya msanii wa Uvira.
Msanii gani?
Msanii hajatoka.
Haijatoka hiyo video.
Haijatoka. Haijatoka. Sijui kama naweza nikaruhusiwa kusema, lakini haijatoka. Ni video ambayo mimi nimeshuhudia mwenyewe. Pesa zinaandikiwa na kaambia hizi pesa hazijaenea, nakuwa tu 700. Inabidi kuna vitu vingine hajikaa sawa, fashion na mengine yote. Alafu kuna kosa ingine 100,000 ambayo unatafuta unatakiwa kuongeza.
Kwa pesa ambazo zilihitajika ni 800,000 au ni wisan dolari tunayojua sisi? Dola 800 ambao ni kwa pesa za Burundi ni takriban zaidi ya milioni 3, milioni 4 kwenda kwenye milioni 7.
$800. Dola 800 ndio imeisha video. Milioni 3 na vitu. Ya milioni 3 kuendelea. Unaona? Sasa unakia kutana hapa kwetu Uvira, hakuna director ambaye ashashuti video yenye inafika $300.
Hakuna msanii ambaye ashawahi kumletea director dola 300.
$300 twala tumika tufanye video. Sijui.
Kwa nini usizungumzie vifaa? Wale wanatumia vifaa vizuri zaidi yenu.
Ukishakuwa na pesa kubwa utatumikisha vifaa vikubwa.
Unaweza ukaenda ukakodi kule kifaa ukakileta.
Saa hizi unipatie hiyo 800.
Yeah.
Pale mind kwanza inabadilika, unasema hapa hivi sasa sitawaza chamcha wasema sitawaza Canon ambayo niko nao ndani.
Lazima urelax.
Pale naanza waza hapa hivi sasa natumia nini?
Tafute magic, tafute ready camera.
Natumia lens gani? Natumia yani hivyo, natumia light gani? Natumia nini? Hiyo kitu kinakuwa yani natengeneza ukubwa. Wakati unakuja unaniambia NEZ B, mimi sina hela, tufanye tu kiuvira Uvira kiloko, tusaidiane nini na nini, unaona ni tupushiane kitu kama na hicho. Sina hata mingi ya kuwaza, ni twende tutumike.
Kwa nini sasa wasanii hawaleti hizo hela kwenu? Wanashindwaje kuwaamini?
Ndo tatizo
Nyinyi mnashindwaje kuwaaminisha sasa wale wasanii, bwana sisi tunaweza tukafanya kama wale mkitupa hizi hela, kwa sababu mshongea ni kitu ambacho directors wengi nimesikia wanasema hawatuletei budget wanazozipeleka kule.
hiyo, ndo tatizo. Ndio
Kwa nini hawawaletei budget na nyinyi ndio watoto wa nyumbani?
mimi simeshuhudia video naangalia, hakuna kitu cha ajabu kiko hapa. Hakuna kitu cha ajabu, lakini unakutana hii maandalizi ndo makubwa.
Wewe unahisi kwa nini amletee hizo hela?
Na wakati Gisto ameandaa tu kwanza hii video, director yoyote tu anaweza kafanya video nzuri.
Sawa.
Director yoyote yule anaweza kafanya video nzuri. Cause fashion ilikuwa sawa, mazingira ilikuwa sawa, Design ilikuwa sawa.
Si budget ipo?
Yaani unakuwa kutana hii sekta ikiisha, mkifanya ingine hii ilikuwa nzuri, ya kufuata nzuri, ya kufuata nzuri, ya kufuata nzuri.
Ni nzuri ndio. Kama ni sita unakuta kabisa.
Yaani hata ukikutana uko na edit video peke unajisikia yeah, uko na happy fulani hivi, una enjoy kabisa.
Swali liko pale pale. Kwa nini hawawaletei ile budget ambayo wanaipeleka kule nje?
Tatizo sio sisi, tatizo ni wao.
Nyinyi mna kasoro gani? No. Kwa sababu kutakuwa kuna kitu kiko behind.
Tatizo ni wao.
Sawa, ambayo nyinyi maybe kuna kakitu ambacho mshakoseaga, msharibugi, ndio wanaona hapa hamna. Hii hela kwao hapana. Kwa nini hawawaletei hiyo pesa? Kutakuwa kuna tatizo, yani mnatakiwa mjichunguze nyinyi directors.
Kiupande wangu sijui msanii wa Uvira ambaye nishawatumikia video na akasema nimemharibia. Yeah, tunatumikaga kutokana na budget yake.
Kutokana na bajeti yake. Sawa.
Tumetumikaga alafu ananiambia thanks sana. Tunaachana wazimu. Unaona video inapostiwa. Juu mtu kama hujafurahia kazi yenyewe anakupatia, hauwezi ukaipost. Hauwezi ukaipost.
Sasa.
Na mimi mbele nifanye nani exportation. Msanii unakuja, unaangalia kama kwa vitu yako kila kitu.
Ana preview kila kitu.
Kama kwa vitu ambavyo kaa sawa, tunabadili, tunafanya nini, alafu tuna export.
Tunakosoa bado tuko wote ya.
Tukisha export hivyo, unakuwa unachukua kazi yako.
Sasa.
Kisha siku mbili, siku tatu unaona link inakuja. Yaani hiyo video ilikubaliwa. Kitu kama na hicho. Sasa kama msanii alitumika na wewe nani kazi ya kwanza, kazi ya pili, anaenda Bujumbura, anaenda wapi? Sijui kama anatafuta kufanya tofauti ama kufanya aje. Lakini sisi tuko serious na kazi yetu. Tena tuko waaminifu sana juu ingekuwa kama ni hivyo, kama na sisi tuko Bujumbura kwa leo.
Sasa. Sasa hivi kunakuwa na ukakasi kwa waandaaji wa Best Award Uvira aka Bao 2023 hususani. Sasa hivi wasanii wanakuwa wana produce video za quality ambazo wanazishutia nje.
Yeah.
Sawa. Wewe kwanza binafsi tunahitaji maoni yako. Ikifika muda wa kuselect video bora, waselect video ambazo zimetengenezwa na directors wa Uvira au wachanganye na za Uvira au wachanganye tu videos bora ambazo zilidirectiwa na directors wa nje. Maoni yako? Kwa sababu za nje ni za moto.
Kawaida mkiweka wa director wa nje, yani hapo mtakuwa mna promote video.
Tunasema kwanza video. Video.
Video zinapaswa kuwa za nyumbani, zinatumika na watoto wa nyumbani.
Zilizotumika wasanii ni wa nyumbani, directors ni wa nje.
Ndio. Hiyo haipashi kuwa.
Mfano uliowahi Kibonge, Kijingijingi, Fine Girl, Rumba ya Professor Mairo, Fine Girl ya Junior Jeda, Kibonge ya Sex Brianna, Kijingijingi ya Forza Gave.
Hiyo.
Ni video ambazo ukiziacha kuziselect kwenye video bora utaonekana mchawi.
Sasa ni video ndio, lakini hazikutumikiwa na watoto wa nyumbani.
Sawa.
Na wakati wale wale wasanii ndio kwa sema eti nyie watangazaji mko na support sana watu wa nje. Na wakati wao wenyewe wasanii wako na support madirector wa nje. Wanashindwa support madirector wa hapa nyumbani.
Madirector wa ndani.
Sasa hapo waweza wakalaumu eti wao watangazaji wanatuacha wakati wanashindwa kutusupport kwanza sisi.
Unakubali kwanza zile video ni kali.
Ndio video ni kali.
Ni nzuri.
Yeah, ni nzuri.
Zile video waandaji wa bao waachane na zile video.
Hizo wanapaswa kuachana nazo. Hizo wanaachana nazo kabisa.
Ndugu mtazamaji, hivi ulipata nafasi ya kuona Kibonge ya Brianna, Kijingijingi ya Forza Gave, Fine Girl ya Dogo Junior ambaye ni Junior Jeda, Rumba ya Professor Mairo na wengine na wengine. Hizo ni baadhi ya video ambazo zimeshutiwa nje na directors wa nje.
Yeah.
Tukiziacha hizo video, ukakasi upo hapo. NEZ B.
Hapi hakuna ukakasi yoyote.
NEZ B ukakasi upo NEZ B.
Ukweli, ukweli, ukweli kila siku unabakia tu kwa ukweli. Yeah. Hizo mnaachana nazo.
Tunaendelea na
Na za nyumbani.
sasa unaweza kukuta msimu umeisha, wasanii wakubwa wote hawakushuti na director wa hapa nyumbani. Video zao nzuri zote.
Lakini kuna wasanii ambao walitumika na madirector hapa nyumbani.
Ndio.
Mnachukua hizo.
Huoni kama watakuwa wanawavunja moyo wale wasanii ambao wameshutia nje?
Nao mwaka kesho nao washutie hapa.
Lakini tunataka kutangaza muziki wetu, ndio maana watu wanaenda nje, kwa sababu hata Diamond alivyoanza kwenda kwa Good Father, South Africa nini, ilikuwa ni kutangaza.
Lakini unajua alienda Good Father afu mwisho wa siku akaanza mpeleka Askana.
Alianza kumpeleka Askana baada ya Askana kujiongeza. Diamond anafanya na Good Father. Alianza ogopa video ya Kenya, wanaenda wanasafiri nchi tofauti tofauti. Akaenda kwa Good Father. Baada ya hapo kwa Askana kaona anafanya kitu kama hichi. Oya, unaweza kufanya kitu kama hichi, ndio naweza nikafanya. Ukinitimizia hiki na hiki nitafanya. Kwa akawa anaenda naye.
Tujaribu ya.
Yeah. Kwa hivyo ndio ilivyokuwa.
Yeah.
Hapo mimi nakubaliana na wewe. Shida ni kwamba wao uone kama watakuwa wanawavunja mioyo.
Sio kuwavunja mioyo, ni vitu yenye uko wazi. Yaani tuseme mtu ambaye alitumika video tuseme kama Kibonge unazungumzia hapo. Kisha tunzo inakuja mnampelekea tunzo Burundi
Tunasema kuna video, kwenye video bora inaweza kawa Kibonge.
kwenye video.
Je, tukitaka director bora tukupe wewe sasa. Na wewe kwenye video zote ambazo zimeselektiwa pale hakuna hata video yako moja.
Ndio. Zote si za nje.
Lakini zote si ni za nje kwa mfano. Haya, video bora ni ya Junior Jeda. Video bora imetoka Kijingijingi. Sawa, anachukua tunzo ya video bora. Ikija kwenye directors wapewe madirectors wa Uvira.
Kwenye video bora mnampatia msanii.
Ndio video bora ni ya msanii.
Video bora ni ya msanii.
Director bora ndo mtu sasa aliye direct video.
Lakini nakupatia msanii tu nani, msanii ambaye tumikia video kali ya nje, ukimpatia hiyo tunzo ni kama tena unamsupport tena kesho tena aende nje.
Aende kule. Wakati sisi tunataka kuinua
Tunataka tuinue vipaji vya nyumbani.
vya nyumbani.
Because zile zile video zifanyike hapa. Zile zile pesa zifanyike hapa. Zibaki hapa hapa. Ni kitu ambacho kitatusaidia sana. Kwa sisi tuko hapa kwa kazi yetu ambao wanatuama wanaenda Bujumbura, lakini sisi tuko na watu wengine ambao tuna support huku nyuma. Kuko watu wengine sisi ni kama kioo.
Yeah.
Nao wanatutizama kabisa. Cause kuna message unapata, au nataka na mimi kazi, nataka niwe kama wewe. Unasema, sasa hii Uvira, sasa unaona vitu kama na hivi wewe.
Yeah, hizo zipo sana.
Sasa unakutana kuko wakati wewe mwenyewe uko nafaa ukilala unaamka, video nyingine ilitoka Burundi. Unalala unaamka, video nyingine ilitoka Burundi, video nyingine ilitoka Bukavu. Sasa mimi ukinitumia link ya sikwagi mgumu sana kutizama.
Sasa. Kwa hiyo
Natizama naona kama sijakaa poa, na download naweka kwenye simu yangu kwenye quality kubwa, natizama naona ndio hivi poa.
Waambie waandaji wa bao neno moja juu ya sekta hiyo ya video na director, kwa sababu mpaka saizi kuna ukakasi hapo.
Kuhusu waandaaji wa bao naweza nikawaambia kazi yote ya nje waachane nayo. Tujivunie kazi ya nyumbani. Tujivunie vya kwetu.
Yaani umekunywa sumu hapo. Yaani hapo umekunywa sumu mtoto wa kiume.
Ni kweli, tujivunie vya kwetu. Tujivunie vya kwetu.
Sasa kuna kipindi fulani tuliona kama kujibizana kwenye mitandao.
Yeah.
Ukawa unasema kuwa wewe ni director bora tofauti na Askana na nani mwingine yule ulimtaja?
Yeah. Paul Shilo.
Yap, wa Nigeria sijui.
Congo na Clarence wa Nigeria. Yeah.
Of course Clarence wa Nigeria. Clarence Shoot It.
Yeah.
Yap. Kondo madirector ambao ni bora kwako.
Yeah.
Wengine wote hawawezi hata kukusogelea. Mitandao watu waliripuka. Kila mtu aliconnect dot kivyake. Sasa hivi NEZ B huyu, NEZ B tunayemjua huyu kujiweka huku.
Zingua.
NEZ B ana matatizo gani bwana? Huyu vipi? Hivi siku una post ulikuwa kwenye akili zako timamu au ulikuwa ushatumia vile vitu vyetu vile?
Hapana. Ni fresh tu. Fresh kwanza hiyo post, hiyo caption nilichelewaga sana kuipost. Nilichelewaga kuipost cause sio eti nilikurupuka. Kuna kipindi nitafutaga ni post hiyo caption sasa roho ingine kaniambia kuna watu labda wataelewa vibaya, nilikuwa kwenye safari. Labda watu wengine wataelewa vibaya.
Kipindi kile ulikuwa dau.
Nilikuwa hapa hapa tu, nilikuwa nasafiri tu hapa hapa tu kawaida.
Sasa.
Nikasema hata acha niache, niachane na. Muda mwingine ukafika tu nilikuwa nikaa sehemu afu nikapata na posti. Post.
Uliposti kwa kuchangamsha genge au uliposti ukiwa na maanisha kweli?
Nimeposti kwa kujiaminia. Kwa kujiaminia kivipi? Unakutana ni watu tu walishindwa kuelewa, lakini wengine walikuja wakaelewa nyuma kidogo. Sasa ilikuwaje? Wale wa director watatu ni kati ya madirector ambao nafuatiliaga sana.
Sawa.
Kwa sio tu wale, kuna list kubwa sana ambayo nilikuwa nayo. Sasa kuna baadhi ya wengi ambao wanakuwa wanaficha kazi zao. Wanaficha kazi zao. Alafu ukiangalia Clarence Peter ni mtu mwenye akifanya video ni rahisi sana kuona kitu chenye alifanya na anakuonyesha ugumu ambao alipata. Kuna ugumu fulani nimepata, lakini madirector wenzangu mkitumia hii itakuwa inakuwa rahisi sana kuwafikisha kwenye tukio husika. Kitu kama na hicho. Alafu TG Omori naye ni mtu ambaye alisota muda mrefu.
TG Omori. Saizi ni wa moto.
TG Omori wa moto alisota muda mrefu sana. Alafu akikuonyesha fasi kwenye alipenyea ni hivyo tu. Unakutana mbona kazi ni hii tu tunafanya.
Yaani zamu yako ikifika tu basi.
Nikakuja Kongo. Kongo mtu ambaye nafuatilia sana ni yule Paul Shilo, parce ni mtu mwenye anafanya kazi kubwa sana na ni mtu ambaye iko na meditation kubwa. Yaani kila siku ikiwezekana anafanya video ajili ya kumotivate madirector wengine na anaonesha sina kitu cha ajabu, lakini na uwezo wa kufanya kitu kama na hichi. Na hiki kitu kama na hichi ni kitu ambacho madirector wengi wanakuwa wanaogopa, lakini ukitumia hivi utakuwa unafanya kitu kikubwa. Sasa hicho kitu kikakuwa kinanijenga sana. Nakuwa mbona hii kawaida, mambo iko easy sana. Easy sana hii kazi tunafanya, lakini unakutana hiyo kiwango ndo bado kabisa. Kiwango ndo bado.
Sasa.
Sasa nikakuta kwa watu wengine, kwa madirector wakubwa ambao nakutanaga tuna chat nao, tuna chat nao.
Ndio.
Sasa Uvira ukiaminisha mtu, mimi na chat na mtu fulani director fulani, anasema unaona sasa huyu jamaa sasa.
Wanakuwa na miayusho yani, huyu vipi anapenda kujikuza? Anapenda kujikuza.
Na vitu nakaushia tu.
Yeah.
Unaona unakaushia kitu kama hicho. Kwa ba director wengine wanakuoneshaga nitumie kiasi cha pesa fulani. Alafu ukinitumia hizo pesa milioni, ukinitumia hizo pesa kuna kitu ambacho nitakukuza ama nitakupange, unaona?
Nitakuelekeza, nakwambia pita hapa, ingia hapa, utapata production kama hii.
Fanya hivi yeah. Sasa ukiwa kutana akulombe mamilioni, niangalia sasa unasema kwa hii kazi ambayo tungana nafanya, ungana nasema kazi za nyumbani.
Hela inakuwa ni kazi za nyumbani.
Yaani inawezekana hata ufanye kazi kama TG Omori uko hapa Uvira, watachukulia tu kawaida. Labda watakwambia alibahatisha.
Alibahatisha.
Yani ile uaminifu ndo hakuna. Na ndio kitu ambacho ni kutana wakati na posti Ikakuwa kama uaminifu mu watu hakuna kabisa, lakini watu wa nje wanielewa.
Sasa. Sasa kwenye posti ile ile kuna watu waliibuka.
Yeah.
I think Tina Magambo. Wewe sasa unajipeleka huko. Fulani tu hapa umwezi. Aliwataja madirector wengine ambao wapo hapa nyumbani kwa wewe huwawezi. Hivi ni director gani ambaye hapo Uvira wewe kwa upande wako unaona kabisa huu simuwezi? Kwa sababu watu waliconnect dot baada ya posti yako.
Yeah.
Kuna Houston walimtaja. Houston, kuna huyu kidogo.
Wako wengi. Yaani hakuna.
Hakuna ambaye wewe umwezi kabisa huyu.
Hakuna kabisa.
Kwa hapo Uvira unajiona nani director yako hapo Uvira? Ambaye wewe sasa unaona huyu ndo director bora, nisipokuwa mimi huyu anakaa.
Katika mambo yangu, yani mimi nasemaga kila siku kuna ubunifu ambao nilionayo. Yani mimi sijafanyaga kazi.
Yaani kuna vitu uko navyo hujawahi kuvitoa.
Sijawahi kutoa. Yani wengine hapa sio madirector, naona kama ni wa cameraman tu.
NEZ B. NEZ B, kwa video zako hizi kweli kuna ubunifu ambao hujawahi kufanya NEZ B?
Yes.
Hizi video tunazoziona.
Hauwezi ukaamini koza hajafikia muda, lakini muda sio mrefu, na kipindi hichi kitakuwa YouTube na nitakutumiaga tena link.
Kwa sasa ni video gani ambayo unajivunia? Wewe ambao unasema hii video naweza nikaingia nao kwenye bau na nitatusua nayo. Kwa sasa hivi tuko mwezi wa 9 au tunaenda. Mwezi wa 8 unaisha sijui kesho kutwa hivi.
Kuna video nyingi ambazo nishafanya tofauti tofauti. Yani naweza nikasema watu ambao wajipatie tu muda sana wa kukagua. Wataona vingi.
Kwa sababu kwa uandaji wa bau huwa wanaambiaga directors tutumie link ya video zako kali 5 unazozikubali, unatuma alafu wanakuangalia. Utajitoa NEZ B wewe?
Yes.
Kabisa.
Yes.
Sawa sawa. Katika hali ya kumalizana na wewe, ni kitu gani ambacho unahisi kikifanyika Uvira tutapata video kali? Umelalamika hapa, wanatoa bajeti kali nje, hapa hawapi bajeti nzuri. Nimeuliza sababu kwa nini hawawaamini mpaka zile bajeti, kwa sababu umesema kwa mkipewa zile bajeti mnaweza mkafanya video nzuri. Nikasema kwa nini hawawapi zile bajeti? Nyinyi mna tatizo gani mpaka msipewe zile bajeti ili wazipeleke kule nje, na wanajua kabisa na nyinyi mnaweza mkafanya? Kuna tatizo kati yenu ambalo liko behind. Janja janja nyingi.
Tatizo sijui, labda wasanii ndio wanaweza kuwa wanajua tatizo. Sisi tupo cause sisi namba zetu ziko hapo, unazibonyezea ndio tufanye kazi, tunafanya kazi. Nakumbuka siku za nyuma nilikuwa na script fulani afu kwa hiyo kujipiga piga nikasema hii script inabidi nifanyie msanii fulani.
Msanii gani?
Hapo hapo nikapita na mtag na ni Deze Alfred.
Ukamcontact. Yep.
Nikamwambia njoo tufanye video ya wimbo wako hiyo kadogo.
Kadogo ya. Kadogo umeshoot wewe?
Nimeshuti mimi, gharama yangu mwanzo mwisho, kila kitu utaitizama, kila kitu.
Sasa. Wewe. Nitairudia tena kuiangalia. Nishaiona ile, nitairudia.
Yani msanii alikuja tu nikamwambia ikaa tufanye kazi. Cause ni kitu yani unakutana ni sikufika ajili ya uwezo, lakini gisi nilikuwa napangilia ile video kuwe ingekuwa video kubwa.
Kwa nini tena ukufika NEZ B?
Sikufika juu uwezo ulikuwa mdogo, lakini ningepata uwezo mkubwa singeacha.
Kwa nini ukuacha sasa kama uwezo ni mdogo?
Ile mood ilikuwa ishakuwa tayari.
Ilikuwa ishakuwa.
Nilikuwa nishakuwa yani mimi nikipanga kitu kama sikifanya yani na ndo basi. Yani hakitafanyikaga tena. Ikabidi tu basi nichikongole kongole kidogo kidogo ndio tufanye, tukatumika tukamaliza, nikakuwa nimpatie ikakuwa kama inaleta ka kitu fulani, ndio hivi tofauti naona kama kitu, nikamwambia ni vitu ya kawaida tu.
Kwa ndo video ambayo unajivunia sasa hivi ndani ya mwaka huu wa 2023.
Sijivunii cause ni kitu ambacho nimefanya kwa jasho yangu. Ni kitu ambacho naweza nikasema kila muda naweza penda nikione. Kimenikula hela wasanii pole sana, lakini nimefanya tu nikasema basi acha tu nizitoe ziende sadaka
Dunia ina mambo ya Istamami na viewers. Sasa hivi iko kwenye milioni 6 sijui.
kama 7 au 8.
Yapo, dunia ina mambo. Video umeshuti wewe. Ndio video yenye viewers wengi Uvira. Yaani hakuna hata ambaye ana nusu ya wale viewers. Ukiangalia ile video na wewe ndio ulikuwa director wa ile video. Ukiangalia quality ile video na viewers wa wale video unaona vinaendana? Mimi naona viendani. Mimi naona viendani. Nikiangalia video Dunia na Mambo na wale viewers.
Hapana, NEZ B, niambie tu mlifanya nini?
Hiyo dunia ina mambo na ina mambo kweli kweli.
Kaona dunia ina mambo yake na ndio yaliyofanyika kwenye wale
Na mambo yake. Na yalifanyika na mambo yake. Kozi hata kwenye maandalizi ilikuwa ni mambo mambo tu hivyo ndio ilikuwa nafuatana.
sasa ilikuwa ni dunia yenye mambo yake.
Yaani ni hivyo hivyo tu. Cause kuna ilikuwa na changamoto mingi sana hiyo video. Juu ilifikia kipindi kuna watu walikuwa wanatumwa wakuje wavute project ya ile video. Sasa
Walikuwa wanatumwa na nani?
na watu wengine walikuwa watamani tu
Ah, wao wataje jina bwana, ukweli uko hapo, ongea ukweli. Walikuwa wanatumwa na nani?
Ni watu ambao walikuwa wanatumwa juu unaona nani, kuna kipindi hiyo kipindi Esther Mami alifungiwaga hakuna kufanya audio ama asipati promo yoyote.
Wanani walikuwa wanatumwa kwanza? Nani alimfungia?
Nisemege ilikuwa wazi hapo, ilijulikana na nani.
Ah, mimi sikuwepo kipindi kile, nilikuwa out country. Nani aliyefungia?
Na ilitangaziwa kwa maredio.
Ah, mimi sikuwepo.
Esther Mami nani hakuna nani producer ambaye anaweza kufanya kazi naye, walikuwa wanakataza hata nani ukienda kwa Jabasi wapi,
Alianza hiyo project ya kumfungia Esther Mami ni nani?
si walikuwa na malumbano na Wex,
Sawa. Kwa hiyo Wox ndo akatangaza.
alafu akastaki
Akastaki wapi Wox?
kwa ma producer wenzake, ikakuwa imekubaliana hivyo.
Kwa producers wenzake. Sawa.
Alafu ikafikia kipindi
Ah, Wox anahitajika.
wakaambia madirector wasitumiki kazi za nani hizo kazi. Hiyo video mwenyewe nipashwaga kuitumika ilikuwa ni Ustone wa kwanza, wa pili ilikuwa ni Seda na Doris, wakapeleka peleka hivi. Sasa mimi nilikuwa sijui kitu nyingi kinaendelea.
Kwa hiyo Wox aka-influence Ustone na Seda ili wasitumike ile video.
Mimi sijui sasa, sijui walishindwana nini. Nikiasikia nyuma. Nani akanitafuta Estimami akaniambia tukaongea na tukaongea na jamaa mwingine fulani hivi, simkumbuki tena, alikuwa kama manager hivi akatumika kuna nani ku Airtel. Kaambia nifanyie msanii nani huyu msanii video ni ndio hivyo nipe changu. Sina nini na tukaongea tukakuwa kama tunaelewana. Tunashuti na location tulikuwa na Tina Magambo mwenyewe. Alikuwa anashika kama yeye ndio alikuwa anashika picha ya hiyo nani ya hiyo video ya Dunia na Mambo ya na behind the scene.
Hiyo video
Afu nikashuti nikamaliza. Kumaliza sikuwa na mambo mengi ya kufanya, ikafika usiku, nikashtuka tu hivi nikaanza editing. Pop, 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 editing, editing, nikamaliza nika export mara moja. Fika asubuhi nikamuita Esther Mami, njoo video yako. Akakuja akatizama, au fresh fresh. Akaniambia nipatie, nikamwambia hapana, siwezi nikakupatia wewe, nitapatia mtu ambaye tuliongea naye.
tuliongea naye ndio.
Akakuja tukaongea, nikaita nani Tina Magambo, akatizama, akakubali. Alafu baada ya hapo nikakuwa napana mzigo. Sasa ikachelewa kutangaziwa. Ikachukua ka muda, ndio nikaanza kiasi kia mafununu, oh, kuna watu wanatafuta nani hiyo nani project ya Dunia na Mambo, inabidi uivute. Kuna matatizo.
Wakawa wanakuambia wewe. Aliyekuwa anakuambia wewe hivyo ni nani?
Ni watu wa kawaida, tani waseme sijui kama hawana majina.
Sasa
Ni watu wa kawaida tu, yani watu wa mitaani mitaani. Kitu kama na hicho.
wao walikuwa wanakuambia hizo taarifa walikuwa wanazitoa wapi?
Sasa si wambea. Wanatafuta tafuta mahabari na wanapeleka. Sasa mimi nikakuwa napuuzia, kumbi mimi mashini yangu inakuwa na confidence kubwa sana. Yaani ukivuta kitu changu, yani utakuwa mtu wangu wa karibu. Na ukivuta, yani najua tu ni fulani ndo alivuta. Ni fulani ndo alivuta, juu najua fulani ndo uko na password, mtu anajua password ni huyu na huyu. Na muda wenyewe kama mimi sipo, naachaga na lock. Kitu kama na hicho. Sasa ikakuwa imetafutwa hivyo, ikakosekana, afu ikapanda YouTube. Ikakuwa viewers wakapatikana.
Na viewers wakapatikana wale.
Ndio wajamaa kwanza niambia sasa. Seda niambia aka, NEZ B ndio tumeka video. Mimi nifuataga nikakatala na ile mamia yusho ilikuwa shakuwa. Doris akaniambia hivyo hivyo, Ustone akaniambia hivyo, nikamwambia mimi nilikuwa sijui kitu.
Sawa sawa.
Mimi nimetumika kwa muda mfupi nikamaliza ikaenda.
Tumepata exclusive nyingine. Hivi unajivuniaga ile video?
Yeye ndo anapaswa kujivunia juu yeye ndo anamsaidia.
Hata na wewe si ni director ambazo imepata mafanikio, imepata viewers wengi.
Imepata viewers nyingi, lakini mi kwangu nisaidie kitu. Nikole viewers ni hela ambazo na mimi na Zinanisaidia kama mpaka saa hizi najifunika.
Ah, wewe ulikuwa umeshalipwa, kazi ilikuwa imeisha, wewe umelipwa basi biashara ikawa
Sio nani, Ufaransa wanasema recompense na kuwaka.
Asante sana NEZ B kwa muda wako. Ni swali gani ambalo ulikuwa unategemea tutakuuliza lakini hatujakuuliza?
Asante. Sikumbuki. Yaani maswali mengi hata nasahau zingine.
Umeoa?
Yeah.
Una mke na watoto wangapi?
Nina mke sasa hivi na watoto wawili.
Watoto wawili. Unaishi naye ndani?
Yeah, ndani. Tokea nyumbani kupiga ugali.
Bwana Mungu akubariki. Kwa hilo Mungu akubariki.
Asante sana. Asante.
Sawa, tukikuhitaji tena usisite kuja. Asante sana kwa muda wako.
Yeah.
Umetupiga exclusive nyingi sana. Tumesikia stories za Esther Mami, tulikuwa tuyajue hayo. Works hapa anahusika. Eh bana. Tushamaliza kupiga mastori na NEZ Bovick. Tushamaliza kupiga mastori na NEZ Bovick na ametupatia exclusive nyingi sana ambazo tulikuwa tuzijui. La ziada sina, zaidi ya kuambia utaratibu wetu ni ule ule, hakikisha una like, una share, una drop comment huku ukituambia unatufuatilia ukiwa wapi. Mimi naitwa Samba Khan OG, hii ni MWK TV, herufi tatu za maana sana ambayo ni Big Brand in Town, mwana wa Kaya TV. Za ziada sina, alamsiki.